Life Fitness.
Mabondia wamejipanga vizuri sana. Vizuri sana na wako vizuri. Timu yetu iko hivi, lete kazi tufanye kazi. Sisi hatulali muda wote, muda wa kazi. Sawa, hata ukurupushe mtu usingizini, weka tuweke chuma kimenyoka. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo. Mabondia wako vizuri, tunasubiri hiyo siku. Yaani ikiwezekana kama hiyo siku inachelewa, hata leo ukiwaleta hapa uongo. Tunacheza tu. Sawa. Sisi yule asumbui. Magesa yuko kwanza hana majukumu tofauti na yule na majukumu. Ana mke na watoto. Huyo hana watoto. Huyo labda anazingatia familia yake kama sisi tu, akina mama. Sawa? Kwa hiyo ina maana yule pale nampa salamu, kaya kanyaga na kaya timba. Ngumi ziko Mabibo, ngumi ziko Mabibo. Sio Mbezi wala Kimara, ngumi ziko Mabibo. Na hawa watoto majukumu hawana. Hawana stress, wanafikiria ngumi muda wote. Kwa hiyo ndo maana nikasema kiongozi yoyote anaoniona saa yote hapo, watoto mechi hata za kwenda mbele wako vizuri, hawana majukumu. Na tunaingoja tarehe 14. Yaani tukilala iko akilini mwetu tunaifikiria. Kwa sababu mtoto muda wote, yani saa yote yuko kimazoezi. Aendeshi bodaboda apate stress ya vumbi wala nini. Sawa, anangoja kazi ifanyike kazi. Yaani kiufupi kitawaka. Kitawaka na majaji watupe sawa. So waonelee kwa sababu kuna fulani na fulani. Tunawasihi majaji twende haki iwe haki. Maana hivyo wanavyokatakata mechi watakuja kushangaa mtu hata mtani ukuta atapigana. Kwa sababu ya majaji tunalalamikia. Wasio wa majaji wananyanyasa watoto. Watoto wananyanyasika sana. Huyu Tanga alishinda huyu. Lakini kwa sababu jina la superstar kapewa mtu, tunajua. Si watu wazima afu tunaelewa. Kwa hiyo safari itendeke haki hapa. Tutavunja meza za majaji. Serious nakwambia. Mimi nitafungwa. Yaani mimi nitakuja kufungwa, nitakuja kutoa na yule baba mwenye taa zake mbili. Najua silali kituoni nitatoka. Lakini majaji watende haki. Nikwambie tu ukweli kiongozi. Shanielewa vizuri? Mwanangu anapambana, halali anafikiria mechi, anaamka saa 9 anafanya mpera mpera. Vilima vya bwana kote anasoka huko. Anatafuta nini? Matokeo. Leo unajua mimi matokeo mezani.
Kwa majina kwanza naitwa PAUL MAGESTAR, natokea Dikumbwa Foundation Gym chini ya usimamizi wangu wa BMM Group Mabibo Mwembeni. Sema nachoambia Jamali Kapacha, unanijua vizuri. Sio kwamba unitambue, unanijua vizuri. Hamna kukumbatiana, japokuwa tarehe 14 siku ya wapenda nao. Hamna kukumbatiana. Ila anakuja kukupa upendo na kupiga huku na kubembeleza. Ndio kama hicho. Maana tarehe 14 siku ya upendo nitakupiga huku na kubembeleza. Yeah. Mwenyewe unanijua mishughuli yangu. Sio kwamba unijui, unanijua vizuri. Hamna kukumbatiana. Yeah.
Vizuri. Na kwa upande wa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wanataka kuona kitu kipya, wanataka kuona vipya kutoka kwako. Sasa kama ulivyodai kwamba ni siku ya upendo, au sio bana? Wao wanakupenda. Vipo utaonyesha upendo kwao?
Nitamkaribisha kwanza na upendo, na anachoambia nitampiga ngumi biliani, yeye mwenyewe anajua ngumi biliani. Kashaniona sana mimi mwenyewe mchezo wangu ninaocheza. Yeye anachoambia Jamali Kapacha hawezi kunipiga mimi. Wewe mwenyewe unanijua vizuri. Nitakupiga vizuri tu, nitakupiga ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Nitakupiga vizuri tu. Yeah.
Asante sana. Mambo vipi kiongozi?
E bwana, fresh kabisa.
Inakuwaje?
Afya inaruhusu.
Ukiwa kama katibu kutoka BMM Group, mmejipanga vipi kuhakikisha mabondia wenu waliopo chini ya uongozi wenu wa BMM Group? PAUL MAGESTAR, Hemed Habibu, hebu tuambie katibu.
Maandalizi ni mazuri kabisa. Yaani mpinzani kanyaga, mtoto kauta, mtoto kauta. Huyo mtoto kautaka mwenyewe huyo. Oh, yani kama katibu wa BMM au sio? Tunampiga gumi la kolomeo. Kuna gumi moja linaitwa Lubindo. Wanaelewa, yule si mtoto, sio wapi Kimara huko. Wazigua wanaelewa gumi Lubindo hadi gumi kumaliza. Jamali Kapacha. Gumi sio mapenzi. Tumeona mfaiti zako unapenda sana kukumbatia. Sasa sisi ukikumbatia tu tunapanda huko huko kwenye ulingo tunakupiga. Yaani iko hivi, utapigwa utake usitake. Ushindi huo wa mezani wa wapi? Sisi tunakupiga nje ndani. Hausumbui, ushakuwa mzee, katafute shughuli za kufanya.
Championi, wewe kama ni championi utakutana na machampioni. Wewe akafight Tanga nadhani shughuli mpaka mkuu wa wilaya Tanga mwenyewe kasifia Paul Magesa is one. Wenyewe tu kule ametua. Hatusemi sana. Jamal Kapacha umeakanyaga. BMM iko pamoja na anakula vizuri, analala vizuri. Kama unavyomuona bondia Blazameni, wewe si unapenda kukumbatia. Sasa utakutana na nyuki, nyuki akumbatii. Wanangu wa BMM mnasemaje? Kautaka je utaka? Tarehe 14 save date Ubungo Maziwa Village hapo kinanuka balaa. Yaani tuko vizuri BMM kama BMM. Napongeza sana.
Poa captain.
Hebu tuambie, una kipi cha kuongezea? Siku zinazidi kusogea. Mshikaji wako yuko fresh, anakusubiri kwa hamu.
Na kipi cha kuambia mashabiki zangu kwamba wajiandae tarehe 14 kwenda kupokea maiti za mtu. Mimi naitwa mchinjaji. Chris Dog mchinjaji. Kwa hiyo mwanangu kama ng'ombe wangu naenda kuchinja tu. Tarehe 14 karibu pale Village Ubungo Maziwa. Kwa makini sana, ni kwa makini kwa sababu wenyewe wananiona, wenzako wananijua. Kaka zako wenyewe wananijua ni kwamba mimi mtu hatari. Kwa makini tarehe 14 mzee.
Vizuri sana. Vipi, una muda mrefu hujacheza mechi, kitu gani kilichokuwa kinakufanya usionekane ulingoni?
Kila kitu kinakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji. Wiki hii, mwezi hii, mwaka huu utacheza, mwaka huu huwezi kucheza, mwezi huu utacheza, mwezi huu huwezi kucheza. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Kwa hiyo safari hii umejipanga vizuri kuhakikisha kuwa wanakuwa unacheza mara kwa mara.
Kwanza na timu ya kujitosheleza, timu yenye utimamu na kazi yake, na timu inayojua ngumi ni nini, na timu inayojua bondia na kazi yake ni nini. Kwa hiyo mimi naahidi mashabiki zangu na kamishna ya ngumi na vile vile gym yangu ya kozi siwezi kuiacha. Kwa hiyo muda mauaji umefika. Wakati wetu.
Bana, mambo vipi?
Asalamu alaykum.
Inakuwaje? Cha kuongezea?
Alhamdulillah. Twashukuru, lakini nilikuwa nataka, mimi ni mdigo wa Tanga, lakini ndugu yangu Tanga alishinda ile mechi, lakini watu walala makaburini. Naongea ukweli, kama ni uongo waongee wao. Ndugu yangu mechi alishinda. Tuna mabondia Tanga, ni mabondia wanaonekana champion na Hassan Mwakinyo, lakini kwa panchi zilizopigwa hapa mimi nasaliti chama leo. Tutakuwa wote Ubungo. Haki rilai. Na dada, Mwenyezi Mungu inshallah. Nishasoma dua inaitwa Albana Albanuna, yani watanuniana wale. Alafu inaitwa Suratul Baiki, yani wajikuta muda wa game wanaendesha baiskeli wote wale. Salamu alaykum.
Asante sana.
Basi Suratul Baiki kuendesha baiskeli tu ule muda wote. Alafu Albana Banuna mnanuniana tu. Alafu inapigwa banu wala sakanu, yani wameenda wajarudi, saru wala rajau. Wamejenga majumba wajaishi. Salamu alaykum wale.
Ye mwenyekiti, mambo vipi?
Unyama unyama ndugu yangu.
Hebu tuambie kazi kazi inakuwaje?
Kazi kazi kabisa. Kwa majina naitwa Hamisi Mwela, ni mwenyekiti wa BMM Group.
Ya
Bwana, sisi tunawaambia kitu kimoja, tarehe 14 mjitokeze kwa wingi. Tumewaambia kwamba sisi lengo letu ni kwenda kubadilisha mchezo wa ngumi. Umeshanielewa? Ndio maana wamekuja Paul Magesa na Hemedi, lengo letu kuonyesha ulimwengu kama wapo. Wanacheza ngumi nzuri, ngumi safi. Umeona? Management iko nzuri na inasimamia vizuri. Kwa hiyo nawaahidi tarehe 14 wameakanyaga. Tunawapiga ngumi burudani. Hiyo siku ya upendo. Umeshanielewa bwana? Kama siku ya upendo, sisi tunaonyesha upendo, tunawapiga huku tunawabusu. Kwa hiyo tunaomba mashabiki na wapenzi wa ngumi, tarehe 14 mwezi wa pili Ubungo Village tuchogeze kwa wingi ili kuja kuona watoto wanafanya nini. Mapromota wote, tukimaliza game hii mlete kazi. Hemedi anamtaka huyo bondia wao wa nanili huyo bondia wao wa Mafia anajiita mwenye King of the Ring. Hamna shughuli yoyote. Tukimaliza hii bado kwenu. Yoyote anayeweza. Au sio? Tukikutaka usikatae. Sile mchezo wa ngumi ni mchezo wa kucheza wa wazi. Ukipendwa na bondia mwenzio, njoo onyesha uwezo tucheze pamoja. Hapana kuogopa.
kocha miongoni mwa makocha wanao kutoka Dick Baya Foundation. Hebu tuambie, umejipanga vipi kuhakikisha bondia wenu Paul Magesa anafanya vizuri?
Na yani kifupi tunaamini kwamba mechi na ugumu fulani kimchezo, lakini sisi kama makocha wa bondia tuna imani bondia tumemwandaa kuja kwenda kushinda, kwa sababu anafanya mazoezi vizuri na bado tupo katika maandalizi ya kumwandaa zaidi tarehe 13 kufanya vizuri. Hatuwezi kumsahau, tunaenda kushindana naye kwa sababu tunajua katika mashindano chochote kinatokea, lakini tunajiamini kwa asilimia kubwa kwamba tuna nafasi ya kushinda. Kama haki itatendeka, Kwa sababu tunavyofanya mwenyewe vinaridhisha. So kwa Magesa tu, hadi mwenzangu wote ambao walikuwa nao support wangu, kocha mwenzangu, tuna imani tutafanya vizuri. Japo kwa changamoto katika mchezo zipo, lakini nampa asilimia kubwa ya kufanya vizuri.
Mambo vipi kocha?
Mambo kama kawaida.
Inakuwaje?
Mungu anasaidia.
Kazi kazi.
Kazi kazi kabisa.
Hebu tuambie ukiwa miongoni mwa makocha kutoka Narcos, kuhakikisha kabisa kwamba Hemedi Habibu yuko vizuri kwanza.
Tena zaidi ya kazi yani safari hii. Hemed Rashid yupo vizuri tena zaidi ya siku zote unavyomjua wewe yani.
Yuko vizuri.
Sana yani.
Kwa hiyo kazi ya uhakika.
Kazi ya uhakika. Afu sasa hivi na imani kwamba kazi ya sasa hivi inawezekana ikawa kivingine kwa sababu timu ya Magesta na timu ya sasa hivi alo kazi itafanyika wewe. Mpinzani wa Hemed Rashid mimi ananijua.
Ndio.
Mponda ananijua vizuri tu.
Anakujua.
Ananijua vizuri tu.
Anakupata.
Ananipata vizuri sana.
Kuna kumjua mtu alafu kuna kumfahamu.
Yeye ananijua, najua yani mtu yote nitakayekuwa naye mimi yani yeye anajua yupo vipi yani. Na imani sidhani kama ila atokee tu kwenye kupima, atokee tu kwenye nani, asiogope hizi interview yani. Kwa sababu ananijua kazi yangu na anajua wanangu wapo vipi na anajua timu yangu ipo vipi yani. Yule bondia ananijua.
Kwa maana hiyo una uhakika kabisa kwamba fight itakuwa nzuri baina ya pande zote mbili.
Na vasi tu nyeupe. Na vasi tu nyeupe ina maana kwamba yani tunashangilia bila kuchafuka.
Mambo vipi?
Poa kiongozi.
Nakuaje?
Fresh.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Mabondia umeona?
Nimeona vizuri sana.
Vipi, una kipi cha kusema au una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Mashabiki na wadau ngumi, mimi naambia hiyo tarehe 14 siku hiyo hapo Bongo mazao utachimbika. Umeona mdogo wetu Hemed, umeona huyu? Huyu ni bondia anachinja watu. Kwa hiyo huyo bondia mpinzani wake ajiandae. Siku hiyo ajiandae, yani atakufa hapo hapo ulingoni. Atakufa hapo hapo. Na uhakika huyu Hemed mtu mbaya sana, anachinja watu ulingoni hapo hapo. Mbaya sana.
Mpaka sasa ameshachinja watu wangapi?
Mdogo wangu kashachinja watu wawili ulingoni hadi sasa hivi, na huyo anayekuja watatu. Kwa hiyo ajiandae mpinzani wake. Nakwambia siku hiyo ajiangalie vibaya sana.
Asante sana. Nashukuru. Hayo ni machache nikiripoti kutoka hapa BMM Group Mabibo Dragon Kaizum UKC TV. Bana, kwa wale washikaji wanaohitaji kupata tiketi za fight hii mnaweza mkazipata chini ya uongozi wa BMM Group kwa bei nafuu kabisa, au mkamwona Paulo Magesta, mkamwona katibu, mkamwona mwenyekiti, mnaweza kupata tiketi kwa bei rahisi na mapema zaidi, ili iwe rahisi siku ya fight uweze kupata kuingia mapema. Kwa sababu gani? Ukipata tiketi zitakapoisha kidogo kunakuwa na usumbufu. Umeona ma? Kwa hiyo tiketi ziko kwa viongozi hapa. Wale wanahitaji tiketi, mashabiki wa Paulo Magesta, mashabiki kutoka Narcos wa Hemedi Habibu, mtazipata mapema sana. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.